Jawabu la maswali mengi na yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu alipo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na hali yake ya kiafya ilivyopatikana. Na hii ni baada ya Mheshimiwa Rais JPM kuongea live kwa njia ya simu na mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila. Mtazamaji wangu wa Elimu Media, kabla sijakupa habari hii kamili, tafadhali nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Nchini Tanzania hivi sasa, hasa kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa na sintofahamu iliyoleta taharuki kubwa kwa wananchi kutoka kwa baadhi ya watu, hasa wanasiasa na wengine wakiwa ni viongozi wa vyama vya upinzani, wakidai au kuuliza alipo Mheshimiwa Rais JPM. Watu hao wanadai hayo wakisema kuwa ni muda sasa Mheshimiwa Rais hajaonekana, na pia katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika alithibitisha madai hayo ya kutaka kujua alipo Rais JPM Machi 12, huku akidai kuna taarifa kuwa mheshimiwa anaumwa na amepelekwa nje ya nchi kwa matibabu.
Sasa kwenye mazingira haya ambayo taarifa za vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vimeeleza kwamba rais amesafirishwa kupelekwa kwenye matibabu nje ya nchi na kwamba yupo katika hali ya kiafya ya kuumwa inayoelezwa na vyombo mbalimbali, tunaona jambo hili halipaswi kuendelea kwa serikali kuendelea kulikalia kimya. Kama chama kikuu cha upinzani, tunaitaka serikali ijitokeze ieleze wapi alipo rais na rais yupo kwenye hali gani. Tumelazimika kutaka hili lifanyike kwa sababu mara ya mwisho rais ameonekana hadharani. Tumejipa muda wa kutosha kusubiri kauli ya serikali, lakini kumekuwa na ukimya. Mara ya mwisho rais alionekana hadharani tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu wa 2021. Ni takribani zinakaribia wiki mbili toka wakati huo mpaka sasa. Ukimya wa muda wote huo wa rais mwenyewe na ukimya wa serikali unaacha maswali ambayo wananchi wanahitaji kupewa majibu kama haki yao ya kikatiba ya ibara ya 18 ya katiba ya nchi yetu.
Kufuatia hayo yote sasa na kuzima uvumi huo, Machi 12, 2021, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila alikanusha uvumi na madai yale yanayoleta taharuki kwa kuwathibitishia Watanzania kuwa ameongea na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya RC Albert Chalamila amesema Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli yupo salama na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Ijumaa ya Machi 12, 2021, RC Chalamila alizungumzia utekelezaji wa miradi mbalimbali mkoani huko inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano, huku akimpongeza Rais Magufuli kwa kuwapatia fedha za kutosha kutekeleza miradi hiyo. Na nukuu, leo asubuhi nimempigia simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumshukuru kwa fedha alizotupa za kutekeleza miradi ya maendeleo, na kwa kweli amenijibu kwa furaha na faraja kubwa mno. Mwisho wa kunukuu. Aliyesema hayo RC Chalamila. Katika kusisitiza hilo, RC Chalamila alisema na nukuu, hao wanaozungumza kuwa rais yuko kwenye matibabu, labda wao ndo wako kwenye matibabu. Kwa kweli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, he is very strong, yupo imara na anaendelea kufanya kazi zake vizuri sana. Mwisho wa kunukuu. RC Chalamila alitoa kauli hiyo baada ya uwepo wa taarifa mbalimbali mitandaoni kwamba Rais Magufuli yupo nje ya Tanzania kwa matibabu. Tumsikilize hapa.
Na kwenye TARURA kwa mwaka huu wa fedha tumesaini zaidi ya bilioni 7 kwa maana bajeti ya hapa ndani tu. Nikienda kwenye elimu nyie mwafahamu vizuri. Kwa hiyo leo asubuhi nimempigia simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumshukuru kwa fedha hizi, na kwa kweli amenijibu kwa faraja na faraja na kwa faraja na furaha kubwa mno. Na imetrend kidogo hapa katikati kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko kwenye matibabu mahali fulani.
Mimi nadhani tumie nafasi hii kusema inawezekana hao wanaozungumza wao ndio wako kwenye matibabu, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kutekeleza miradi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli tutumie nafasi hii kuwaeleza Watanzania kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli is very strong na anaendelea kufanya kazi zake. Na ndio maana mahela haya nayo yataja hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, kama angelikuwa hayupo, yuko dhaifu na kila kitu, miradi hii tusingeliipokea. Maana yake ni kwamba ni miradi tunayoipokea kwa baraka za Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na kwenye TARURA kwa mwaka huu wa fedha tumesaini zaidi ya bilioni 7 kwa maana bajeti ya hapa ndani tu. Nikienda kwenye elimu, nyie mwafahamu vizuri. Kwa hiyo leo asubuhi nimempigia simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumshukuru kwa fedha hizi, na kwa kweli amenijibu kwa faraja na faraja na kwa faraja na furaha kubwa mno. Na imetrend kidogo hapa katikati kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko kwenye matibabu mahali fulani. Mimi nadhani tumie nafasi hii kusema inawezekana hao wanaozungumza wao ndio wako kwenye matibabu, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kutekeleza miradi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli tutumie nafasi hii kuwaeleza Watanzania kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli is very strong na anaendelea kufanya kazi zake. Na ndio maana mahela haya nayo yataja hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, kama angelikuwa hayupo, yuko dhaifu na kila kitu, miradi hii tusingeliipokea. Maana yake ni kwamba ni miradi tunayoipokea kwa baraka za Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Kutoa mwito kwa serikali kuvunja ukimya, kujitokeza hadharani kueleza wapi alipo Rais Magufuli na kokote pale alipo yuko kwenye hali gani. Jambo hili, waheshimiwa ndugu zangu wanahabari, ni jambo kubwa kwa sababu rais wa nchi kwa katiba hii ya nchi yetu ni mkuu wa nchi, ibara 32 ibara ndogo ya pili, ni kiongozi wa serikali na ni amiri jeshi mkuu. Na kwa mujibu wa ibara ya 34 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya nchi yetu, madaraka na mamlaka ya masuala yote ya serikali ya Jamhuri ya Muungano yako chini ya rais katika masuala yote yanayohusu muungano na mambo yote yanayohusu Tanzania bara. Kwa mamlaka haya na madaraka makubwa ya kikatiba ya rais na kwa matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37(3) na ibara nyingine kadhaa ikiwemo ibara ya 36, rais anapokuwa nje ya nchi, ibara ya 37(3) inatamka bayana kwamba endapo rais atakuwa hayupo katika Jamhuri ya Muungano au atashindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu nyingine yoyote, kuna hatua zinazotakiwa kufuatwa kikatiba katika mazingira hayo. Sasa kwenye mazingira haya ambayo taarifa za vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vimeeleza kwamba rais amesafirishwa kupelekwa kwenye matibabu nje ya nchi na kwamba yupo katika hali ya kiafya ya kuumwa inayoelezwa na vyombo mbalimbali, tunaona jambo hili halipaswi kuendelea kwa serikali kuendelea kulikalia kimya. Kama chama kikuu cha upinzani, tunaitaka serikali ijitokeze, ieleze wapi alipo rais na rais yupo kwenye hali gani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.